Profesa Elijah Biama, mimi ndio naibu mwenyekiti wa Nairobi Rivers Commission, na hivi leo tumekuja kujumuika hapa Gatina Kawangware ili kuzindua hii action plan yetu ya Nairobi Rivers Recovery Strategy Action Plan ambayo tumepanga kwa muda hivi sasa zaidi ya karibu miezi 6 ili kuhakikisha kwamba wakati tunapokuwa tukianza kazi ya kusafisha mito za Nairobi, za Ngong na Mbagathi na hata Mathare, tunaipanga na kuifanya kwa mtindo mpya ambao sio ule ambao ulikuwa unatumika mbeleni. Tuligundua kwamba mbeleni ile mpangilio ambayo ya kazi ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni ile ya kutokea juu kwenda chini, top down. Lakini sisi tumeona kwamba katika hili jukumu tutumie ile bottom up. Jukumu letu kama commission, Nairobi Rivers Commission, ni ya kusimamia na kuona kwamba hiyo kazi imeendeleshwa katika ile mpangilio mpya ambayo tumezindua, na wale wenye wanahusika na implementation, kwenda kuhakikisha kwamba kazi hii imeendelea, itakuwa ni vile walikuwa wanafanya, ila tu watakuwa wakifanya kwa huu mtindo mpya ambao tunahimiza.